Ya Wakenya wote.
I'm ready to work with all the leaders.
Tendawili.
Wacha wananchi waamue.
Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ikiwa ni Alhamisi nyingine tena tunapokutana hewani, kipindi kikiwa ni Swala Nyeti, tarehe ni 30 mwezi ni wa Aprili mwaka huu wa 2015. Kukukumbusha tu ni kwamba ni siku ya mwisho ya mwezi huu wa Aprili. Na hii leo swala ambalo wengi wamekuwa wakiliangazia ni maiti au vifo vya watu 16 katika kaunti ya Narok na haswa mjini Narok, ambako mji huo ulishuhudia mvua kubwa na mafuriko ambayo yalisababisha wengi kuuawa na 30 hawajulikani waliko kufikia sasa. Na swali ambalo tunaangazia hii leo ni mafuriko humu nchini, ambapo tunakuuliza hisia zako ni zipi kuhusu uharibifu unaosababishwa na mafuriko na nani anayefaa kulaumiwa. Hisia zako ni zipi kuhusu uharibifu unaosababishwa na mafuriko na ni nani wa kulaumiwa? Unatutumia arafa kupitia nambari 20505 @QTV_Kenya, QTV Kenya, mtandao wa Facebook na @Wariahe. Lakini kwanza kabisa tuangazie hali ilivyokuwa kule Narok tu kifupi. Naam, ni picha fupi tu kukuonyesha hali ilivyokuwa katika mji wa Narok kufuatia mafuriko ambayo yalisababisha vifo vya watu 16 kufikia sasa. 30 wangali hawajulikani waliko. Na hapa jijini Nairobi pia kumekuwa na visa vya hapa na pale. Wengi wamekuwa wakisema barabara hazipitiki, hasa kuna wale ambao wanasema walitumia barabara ya Lang'ata na kufika nyumbani mwendo wa saa 8 usiku siku mbili zilizopita. Tuangazie hali ilivyokuwa katika mtaa wa South B ambapo makazi yameharibiwa pia. Naam, ni baadhi tu ya picha kukuonyesha hali ilivyo, na pia kuna maeneo tofauti tofauti. Kuna eneo la Nyanza, maeneo kama vile Kano, maeneo ya Ahero ambako pia mafuriko yamewafanya wakazi kutoroka makazi yao kwa kuhofia maafa. Na hii leo kujadiliana nasi kuhusu swala hili tutakuwa nao Mary Kilavi, mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana kwenye studio zetu. Na pia tuko naye Isaac Kalua ambaye ni mwenyekiti wa wakfu wa Green Africa, ukipenda ni Green Africa Foundation, na pia mwenyekiti wa shirika la vyanzo vya maji nchini, yani mwenyekiti wa Kenya Water Towers. Bila shaka atakuwa akituelezea ni wapi ambapo tumekosea katika kuhakikisha kwamba hali ya hewa humu nchini haibadiliki. Moja kwa moja nawakaribisha kwenye studio zetu. Na tuanze nawe Mary Kilavi. Kwanza kabisa najua unaufahamu kuhusu kilichoendelea katika mji wa Narok na ikawa vipi, kwa vile mwaka uliopita tulikuwa na kisa kama hiki, licha ya kwamba mwaka uliopita kiwango hakikuwa kikubwa kama mwaka huu. Kwa hivyo badala ya sisi kupunguza uharibifu uliokuwepo mwaka uliopita, badala yake uharibifu umeongezeka.
Kwanza nasikitika sana sababu ya watu ambao wamepoteza uhai wao. Na kwa kweli tulikuwa tunajua kwamba mvua inawezekana ikawa nyingi katika sehemu za hasa sio Narok lakini sehemu zilizo juu, sababu Narok iko ni kama chini ya mlima. Kwa hivyo mvua ambao unabeba watu inatoka sehemu za juu. Na kumekuwa watu wakifikiria inafaa ikiwezekana huo mji uhamishwe, sababu imekuwa ni kitu kinachotokea mara kwa mara. Lakini inaonekana ni jambo lisilo rahisi kufanya.
Je, mlikuwa mmetoa ilani kwa wale viongozi katika kaunti ya Narok ili kuwaonya kwamba huenda kungekuwa na mafuriko yanayozidi kiwango ambacho mto wa Narok unaweza ukastahimili?
Katika kila county tuko na county director, na wakati tunapopata utabiri tuseme kama wa wiki inayokuja, tunawatumia wakereketo wetu, na natumai lazima alikuwa amewaelezea sababu mvua yenye ilikuwa tayari inaonekana. Yeah.
Wakati ambapo huwa mnapokea hizi taarifa, mnatabiri tuseme wiki moja, taarifa zenyewe mnapozipokea mnawasilisha kwa nani?
Tunawasilisha kwanza kwa media houses na pia katika department ama sectors within the county ambazo zinaweza athirika.
Na je, kwa serikali?
Serikali, unajua sasa tunaongea kuhusu serikali ya county.
Ndio sasa nasema kwa hivyo mnawasiliana pia na wale viongozi wa serikali ya kaunti.
Kwa hivyo tunawasiliana ya viongozi.
Mnapowasilisha ilani zile, je, nyinyi hufuatilia kuona labda iwapo wale maafisa wa kaunti wamechukua hatua zozote au wamezipuuza?
Sehemu zingine tunafuatilia, katika sehemu zingine sio rahisi sana, lakini tunajaribu kiwango inavyowezekana.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba wale maafisa katika baadhi ya kaunti wanafanya kazi yenu pia inakuwa ngumu katika utekelezaji.
Tuseme saa ingine inakuwa ngumu kidogo.
Naam, Bwana Kalua, unasimamia masuala yanayohusiana na mazingira na bila shaka ukiangazia mabadiliko katika hali ya hewa yanachangiwa na mabadiliko katika tuseme mazingira kwa jumla, pale ambapo kuna masuala ya ukataji miti, ambapo ardhi inasalia upweke hivi kwamba iwapo kuna maji yanakuja yanabeba mto, na pia kuna swala la msitu wa Mau ambalo hivi sasa watu wanafurushwa, na ni kwamba ekari nyingi za ardhi humu nchini zimekatwa miti. Je, ni wapi ambapo tulikosea kufikia sasa kwamba tuna mafuriko ya kiwango hiki?
Nashukuru mwanzo kwa fursa hii ambayo umenipa, na kama mwenzangu dadangu pia nazitoa rambirambi zangu kwa familia za wale waliopoteza maisha yao kule Narok na kwingineko. Ni wengi zaidi katika nchi ya Kenya, sehemu nyingi tofauti, na pia mali kiwango kufikia zaidi ya milioni 350 kwa watu wafanyi biashara wa Narok. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha na nazitoa pole zangu kwao. Ni kweli kama ulivyosema, maeneo mengi ambayo maji yanatarajiwa kutoka, kwanza tukisema maeneo kama vile ya Narok, yanatoka kwenye mlima Mau, na kuna mambo mengi ambayo yamekosa kutekelezwa jinsi ambavyo yangelifaa. Yepo maswala kama vile tulipoteza msitu zaidi ya 2500 hekta kwa sababu ya hali ya moto ambao ulichoma misitu. Kulikuwa na moto zaidi tofauti 19 ambayo ilifanyika kwa wakati huu. Hivyo basi hiyo ikapoteza kiwango cha 2500 hektari. Wepo pia watu ambao wameingia kule kwenye misitu ambao wamekuwa pia na matarajio ya kwamba pengine huenda wakapata mahali pa kuishi, na wakawa pengine hawajaelimishwa vizuri sana, kwa sababu hali ya msitu, kila binadamu akielewa ya kwamba it is an intergenerational issue and a challenge ambayo lazima tuwe tunajua ya kwamba wale wanaoishi leo wana wajibu mkuu katika miaka ijayo. Wale wakielewa kana kwamba kuishi katika misitu kunaweza kuwa pia kwa faida, bali sio tu kuwa na boma pale kujenga nyumba na kufanya mambo tofauti. Watu wakielezwa kwa njia mzuri na heshima na kujua ya kwamba tunapoongea juu ya mazingira yanahusu pia binadamu, maanake sio binadamu wasukumwe, waumizwe ama wafurushwe ili mambo yaweze kufanyika. Wote wanaweza kuwa katika hali ya ushindi, kila mmoja wao, iwe ni msitu, iwe ni binadamu na mahali pa kuishi, iwe ni sehemu na mambo ya biashara. Kwa hivyo hayo mambo, kwa hivyo kutaja hayo na kutokuwa kwa yale kwa njia ambayo inapaswa, na pia masuala ya kisiasa ambayo yameingilia kule, tumepoteza pia zaidi ya hektari 2500. Kwa hivyo kwa ujumla ukiangalia msimu huu hektari 5000 sio sehemu ndogo.
Sasa yale masuala yakichanganywa na kuwa hakuja kuwa na hali ya upanzi wa miti na utunzaji wa msitu jinsi unavyofaa, basi inasababisha wakati mvua ikija, maji badala ya kuloa kwenye mchanga, ambao ndivyo msitu unavyofanya kila panapo na miche na miti na nyasi, mambo tofauti, yale maji yanateremka kwa njia taratibu kwenye mchanga, kisha yanaachiliwa kwa upole kupitia kwenye mito yetu, kisha hayawezi kukua na vile ambavyo fujo, jinsi ambavyo tumeona fujo ambayo inaonekana. Na suala lingine pia ambalo tungelipasa kujua, wanahewa, dada yetu hapa ametutajia, wanataja mambo kwa njia ambayo, na wanahewa wetu wamefanya kazi nzuri. Kwa mara nyingi tunawalaumu, tunasema oh, hawafanyi kazi yao jinsi wanavyofanya, lakini sisi wenyewe tunaopasa kupewa ile habari tunaipuuza. Ile habari yote inawekwa kwenye kila kaunti yetu, serikali ya kaunti, information ile inateremshwa chini. Inapaswa kuwa wajibu wa viongozi kujua ni kipi ambacho kimetajwa katika msimu huu kuhusu mvua na maji yanayotarajiwa. Tukikosa kuwa na yale, na pia watu kuelimishwa, utapata mambo machache katika sehemu yetu ya Kenya, sehemu tofauti. Watu hata wanaondokea maji yapite kwa barabara, mtu hataki kuegeza maji yaje kwenye shamba lake, na pia atengeze mitaro ya kuweka maji, kuhifadhi yale maji yaingie kwenye mchanga. Inapaswa mtu anawachilia yaende. Kwa hivyo yanapata nguvu kwa wingi, yanakuwa mengi, na baadaye kule chini inakuwa ni kifo katika sehemu tofauti. Kwa hivyo hali ya utunzaji na mipangilio ya miji yetu pia inaudhi.
Kilavi, sijui utasema nini kwa vile baadhi ya Wakenya ambao tumeweza kuwazungumzia wakati mwingine wanasema kwamba idara yetu ya utabiri wa hali ya hewa haitekelezi wajibu wake ipasavyo, kwamba wakati mwingine huenda wakasema kutakuwa na mvua kisha kuna kuwa na jua. Sasa itakuwa vipi kwamba wakati mwingine huenda Wakenya wakawa wanashuku hivi kwamba hata wakati ambapo mnatoa ilani ambayo ni ya kweli, unapata kuna wale ambao wanapuuza, labda watu wakielezwa waondoke maeneo fulani wanapuuza kuondoka katika maeneo hayo kwa vile wanasema kwamba huenda hayo yasifanyike.
Tuseme kwanza, inaonekana kwamba kwa kweli hawajaweza kuelewa vile tunafanya kazi. Ama wakati tunapotoa utabiri labda haieleweki vizuri sana. Kama kwa mfano tunaposema kwamba katika sehemu za kati kutakuwa na mvua katika sehemu chache ama sehemu nyingi, haimaanishi kwamba katika kila pahali katika hiyo eneo lazima kutanyesha. Kwa hivyo huenda kwamba kumenyesha katika sehemu zingine, lakini sehemu ulioko hakujanyesha, na ukiulizwa basi utasema haikunyesha. Kwa hivyo lakini wakielewa vile maana ya maneno ambayo tunayotumia wakati tunapotoa utabiri, labda wataweza kuelewa zaidi.
Na wakati ambapo mnatutumia utabiri wa hali ya hewa, je, huwa tunasema kwamba hii leo kutakuwa na mvua? Je, nyinyi huwa mkisema leo au barua mnatutumia leo, yamaanisha ni utabiri wa hapo kesho au ni wa leo?
Kawaida tunatuma utabiri wa hapo kesho. Kama tunatuma leo, tunatuma kuhusu kesho. Na kukiwa na mabadiliko, tuseme tulituma habari kuhusu siku inayokuja, alafu tuone mabadiliko na yanakuja, ikifikia asubuhi tena tunatuma ujumbe mwingine kuhusu wakati wa alasiri.
Naam, sijui utatueleza nini kuhusu hisia zako kuhusiana na Wakenya kutoamini kwamba kuna utabiri wa hali ya hewa na kwamba wakati watu wanaelezwa waondoke maeneo fulani wanafaa kuondoka kama Mkenya.
Mkenya wa kwanza ama Mkenya wa kawaida, mwanzo yuwakumbuka siku ambazo ndugu yangu ninayempenda ndugu Ngwata Francis akitangaza kwenye VOK na wengine wote waliokuwa wakitangaza kule, na ilikuwa wanaamini ya kwamba hawana njia nyingine yote, pengine hata wanafungwa macho na kutupa ile inayoitwa dart ili waamue maeneo ya katikati ya nchi ama sehemu ya katikati ya nchi hivyo, alafu kisha wanatangaza. Kwa hivyo Mkenya wa kawaida bado yuko kwenye zile Yale mafikira ya zamani ya shirika letu la VOK wakati huo, wakati Ngwata Francis alikuwa akitangaza, na wanaendelea vizuri zaidi kwa sababu leo nina hakika bila shaka shirika letu la wanahewa wamefanya kazi nzuri, wana vifaa vya kimataifa. Hili ni jambo la kisayansi. Tunapasa kugeuza nia yetu, yale maswala yetu, fikra zetu za wenzetu wale wanaofanya kazi ya meteorological services katika nchi yetu ya Kenya. Na nchi yetu ya Kenya pia serikali kuu na serikali za miji wanapasa kujitolea pia na kuongeza hela, ili manake usipojua hali ya hewa, hali ya anga haitakuwezesha. Kwa hivyo nikiongea kwa Mkenya wa kawaida, mimi nitawaomba kwa heshima na taadhima, unyenyekevu usiowezekana kutaja ni vipi, tuanze kupendua nia zetu. Wanahewa tayari wana maeneo yao katika kila kaunti. Kuna yule ambaye anaitwa County Director wa Meteorological.
County Director.
Wamefikia kiwango sasa cha kuteremsha ile information ama masuala ya hewa kufikia katika kila kaunti na kuanza sasa kupatiana information. Ni jukumu la kila mkuu wa kaunti, awe ni gavana na mawaziri wanaohusika, kuanza kujua ni kipi ambacho kimetangazwa, na wanahusisha pia watu wa kilimo, watu wa mifugo, watu tofauti, ni kipi ambacho kitahusisha, alafu kuanza kujiandaa ni kipi ambacho kitafanyika.
Na mtazamaji, tunajadiliana kuhusu mafuriko humu nchini. Tayari watu 16 wamefariki kule Narok na wengine hawajulikani waliko, na kumbuka kwamba idadi yenyewe ni kubwa ukizingatia maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko katika taifa lote. Swali ambalo tunakuuliza ni hisia zako ni zipi kuhusu uharibifu unaosababishwa na mafuriko na ni nani wa kulaumiwa? Tukiangazia mtandao wa Facebook, Ephraim Charles Chalo Kabroz anajiita Charles Nzioki kutoka Yatta Mavoloni. Anasema mafuriko ni hali isiyosababishwa na binadamu. Anasema hivyo basi itabidi binadamu ajitahadhari mwenyewe kama vile mwanabiashara hufanya baada ya kupata hasara kubwa ya bidhaa anazouza. Tunafaa kutarajia mafuriko hasa katika hii mvua ya mwezi wa Aprili, kwani yenyewe huwa na maji tele kuipiku ile ya mwezi wa Novemba. Watu walio katika maeneo tabarare wafaa kukumbushwa kuhusu matokeo ya mafuriko baada ya mvua nyingi. Ni Charles Nzioki kutoka Yatta Mavoloni. Tunapunga hewa kidogo, tunarejea katika muda usio mrefu.
Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Swala Nyeti, tunaangazia mafuriko nchini na swali tunakuuliza, hisia zako ni zipi kuhusu uharibifu unaosababishwa na mafuriko na ni nani wa kulaumiwa? Unatutumia rafa 20505, mtandao wa kijamii wa Twitter QTV_Kenya, mtandao wa kijamii wa Facebook QTV Kenya na pia @Wariahe. Bernard Kilutu anasema serikali ya kaunti ndio inayofaa kulaumiwa, anasema ni maoni yake. Kisha kuna huyu anajiita Daktari Patrick Kimanzi, hakuna wa kulaumiwa juu palipo na faida hasara haikosi. Anasema anatazama akiwa kaunti ya Wajir. Naam, nafahamishwa kwamba mtazamaji, tunaye mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa eneo la mkoa wa Kati, Ngwata Francis. Najua Wakenya wengi wanamfahamu, wanawakilisha eneo la mkoa wa Kati. Ngwata Francis, iwapo unanipata, hujambo? Hello Ngwata Francis.
Yes, hello, how are you? Hujambo bwana?
Niko salama sana, sijui wewe umeshinda vipi?
Salama kabisa.
Naam, sasa tunazungumzia mafuriko humu nchini na ni kwamba tumesikia taarifa kwamba mkoa wa Kati au eneo la mkoa wa Kati pia halijasazwa. Sijui unasema nini kuhusiana na haya kwa kuzingatia kwamba wewe ndio mkurugenzi katika eneo hilo.
Sasa Ken, wacha nichukue fursa hii kwa hivi sasa niweze kuwasalimia wenyeji wa mkoa wa Kati, kwa vile hivi leo nilikuwa katika pirika pirika za kutembea tembea na kuona vile mambo yanaendelea kuhusiana na vile mvua inanyesha, na kwa kweli nimeridhishwa, kwani kila mtu yuko shambani anafanya vilivyo.
Naam. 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 Aha. Naam.
Mvua imenyesha kwa njia nzuri sana, hata ingawa kwa wakati huu naendelea kusikia sehemu mbalimbali za nchi kuna sehemu ambazo zimekumbwa na mafuriko, lakini kwa hivi sasa katika eneo ya mkoa wa Kati mvua ni nzuri sana na mito imeanza sasa kujaa, imeanza sasa kukua, ina maji mengi na kila mtu amefurahishwa.
Naam, je, kuna tishio lolote la mafuriko katika maeneo ya mkoa wa Kati?
Kwa sasa mkoa wa Kati kwa hivi sasa hatuna sehemu ambayo tumeweza kupata kuathirika kwa mafuriko, kwani ukiangalia kule mafuriko yameanza sana sana kuweza kupatikana ni maeneo ya mjini, lakini mashambani kwa hivi sasa hatujafika hiyo kiwango cha kukua inaharibu mimea na hata manyumba huko katika nini sehemu za kati.
Lakini mkoa wa Kati unafahamika kwa maporomoko ya ardhi. Kuna tishio kwamba huenda kukawa na maporomoko ya ardhi katika baadhi ya sehemu.
Ni kweli Bwana Ken, hiyo ni ukweli kabisa, lakini tumefanya juhudi juu chini kujaribu kuelimisha wananchi, haswa sehemu ambazo kila wakati tunapata haya janga, kama eneo ya kule Mukurweini tumeweza kuwazungumzia hapo awali na kuambia hatari, na kwa hivyo hata watu wameweza kupanda miti kwa njia nzuri, na ule mporomoko sasa kwa hivi sasa umeweza kudidimia
Naam, unajua Francis Ngwata sio jina geni katika masuala ya utabiri wa hali ya hewa.
kabisa. Ken,
Tukikumbuka miaka hiyo wakati ukiwa kwenye shirika la VOK.
ndio.
Na Wakenya wakati huo tumeweza kukumbushwa hapa, tuko naye Isaac Kalua ambaye ni mwenyekiti wa wakfu wa Green Africa na pia mwenyekiti wa shirika la vyanzo vya maji nchini, yani Kenya Water Towers. Anatukumbusha wakati huo ilikuwa jua lilikuwa kando, mawingu yalikuwa kando, kisha wewe ulikuwa wayapachika.
Naam.
Sasa huenda Wakenya wengi hawakuwa wanaamini kwa kweli kwamba unapowekelea mvua pale ilikuwa mvua yenyewe inyeshe ya ukweli.
Unajua Bwana Ken, zile nyakati zilikuwa ni nyakati zilikuwa ngumu sana.
Naam. Aha.
Unakumbuka ni ile teknolojia ilikuwa ikiitwa nini, analog.
Aha.
Na kwa vile sasa maneno wakati huu yako imefika digital, lazima tungekuwa na mwanzo wa kufanya mambo yale.
Aha. Naam.
Lakini kwa vile sasa, kwa vile maneno ni dijitali, maneno yamebadilika na kumekuwa na sasa urahisi.
Mhm. Aha.
Unajua, kama ungelikumbuka wakati huo tulikuwa tukifanya kipindi chenyewe kilikuwa live on air.
Aha. Aha.
Na tulikuwa tukija huko KBC tunakuja saa 1 hivi alafu mpaka saa 3, na ilikuwa wakati huo hata hali ya anga ilikuwa afadhaliko, kwa vile unajua kuwa na hii majanga ya nini, climate change na global warming.
Aha. Aha.
Lakini kwa hivi sasa maneno yamebadilika, population ama wingi wa watu umeongezeka, watu wanataka malisho, uboreshaji wa kukaa vizuri, na ndiposa basi unaona matauni zote sasa kwa hivi sasa imekuwa ni kama jungle towns.
Aha. Aha.
Kwa hivyo sasa na lazima tupelekane na teknolojia vile ilivyo, na nashukuru kwa hivi sasa nimesikia ni kama hapo mko na mama Kilavi.
Aha. Ya, yuko hapa.
Kilavi unajua alituunga ama alijiunga na sisi wakati maneno ilianza kuwa rahisi kidogo, na pengine yeye sasa ataweza zungumzia maneno ya kidijitali.
Aha. Naam. Naam, je, sasa tukimalizia tu kifupi.
Yes.
Je, uliwahi wakati ambapo ulikuwa ukitangaza masuala ya utabiri wa hali ya hewa, kuna baadhi ambao wanauliza, je, kuna wakati ulipofanya makosa ukaweka mvua kulikofaa kuwa na jua hivi kwamba Wakenya
Naam. Unajua katika nini, katika jambo lolote
Naam.
mambo kama haya yanatendeka, na kama vile sasa tumesema hii ilikuwa ni nyakati za analogi, tulikuwa tukiwekelea, unajua ile kitu ilikuwa na ile sijui magnet unahitaji kwa Kiswahili,
Kabisa. Aha. Inaitwa sumaku.
sumaku.
Aha.
Sasa katika ile hali ya kuweka zile sumaku katika ile nini, ile bodi, wakati mule utaweza kuta ile sumaki haina nguvu, inateleza, inaanguka.
Aha. Aha.
Unaona? Lakini wakati huu maneno imekuwa rahisi.
Aha. Haya.
Na tunafurahi sana kwa vile sasa zile nyakati zile za zamani.
Aha. Aha.
Lakini kwa kweli ningekuambia Kenya imepiga hatua kubwa sana katika hii nyanja ya utabiri wa hali ya hewa.
Naam. Naam. Naam, shukran sana Francis.
Na kuna kama sasa mimi mwenyewe na wenzangu tumekuwa walimu wa kufunza nchi zingine jirani ambazo bado zingali zinatumia ile hali ya kizamani.
Naam. Naam, Francis Ngwata, bila shaka wakati mmoja tutafurahia kuwa nawe kwenye studio moja kwa moja utueleze jinsi ambavyo mlikuwa mkitangaza masuala ya utabiri wa hali ya hewa. Lakini anakubaliana nami.
Nitafurahia Ken.
Aya, nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana, wasalimu wakazi wa KBC, wale walikuwa ni wenzangu, na kila mtu huwa anasema mimi ni mfanyikazi wa KBC.
Aha. Aha. Shukran sana, asante sana. Naam, Francis Ngwata hapo akiwakumbuka wenzake aliowahi kufanya nao kazi wakati huo, na bila shaka anachekesha sana kusema kwamba wakati ambapo
Ametaja ukweli.
iwapo kulikuwa na mvua kisha hiyo imekataa kushikilia, unachukua mawingu na
Na cha muhimu ni Wakenya sasa. Mara yanaporomoka kama vile mawingu tu, lakini hali ndio hiyo.
Naam. Tukirejelea majadiliano haya, bila shaka Ngwata Francis ametukumbusha mbali sana miaka ile, lakini Kilavi nafahamu kwa wakati huu teknolojia ambayo Ngwata Francis na wenzake walikuwa wakiitumia, kwa sasa hivi teknolojia pia tumepiga hatua.
Ya, kwa kweli tumepiga hatua. Tuseme wakati huo haikuwa ni rahisi kuona hali ya anga ilivyo, lakini kwa sasa tunaiona vizuri sababu tuko na satellite pictures ambazo zinasonga kila dakika 15. Kwa hivyo unaweza ona vile mawingu yanatanda na vile yanasonga, vile yanajenga katika kila dakika 15. Na pia tuko na systems ambazo ziko na models zinaonyesha tuseme kama vile upepo unavuma, na hizo models unaweza songeza mbele ukaona huenda ikawaje kwa wakati tuseme masaa 48 ama 72 inayokuja. Kwa hivyo hizo systems zimetusaidia sana. Inawezekana kujua hata kama sio sahihi 100%, at least ukajua uwezekano itakuwa namna gani labda katika masaa kama 72 ambayo inakuja.
Na mtazamaji, naarifiwa pia kwamba tumempata mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kaunti ya Kisumu, Charles Muga. Charles Muga, iwapo unanipata, hujambo?
5 minutes.
Charles Muga, hujambo?
Sijambo.
Naam, hebu tueleze hali Kisumu iko vipi? Kuna mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha maeneo tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nilibahatika, nilikuwa kwenye kongamano lililokuwepo Kisumu wiki iliyopita, na kuna mvua kubwa sana ambayo ilikuwa ikinyesha katika maeneo hayo. Kwa sasa hali ni ipi? Je, kuna maeneo ambayo yana tishio la mafuriko?
Ya, kuna maeneo kiasi zina tatizo ya mafuriko, lakini bado haijafika kiwango ile mbaya sana. Hiyo sana sana eneo ya Muhoroni, yes, Muhoroni Central na Muhoroni North, hapo ndio imekuwa na shida kidogo, lakini kwa sababu mvua inapumzikia muda kidogo kama 1 or 2 days inapita kabla haijanyesha, at least wanatoka kwa nini, kwa mahali wamehamia, wanarudi manyumbani.
Aha. Naam, na je, maeneo ambayo Wakenya wamezoea kusikia kwamba kuna mafuriko kama eneo la Ahero, Kano, Budalangi, wakati huu kuna tishio lolote la mafuriko kupatikana katika maeneo haya au tayari hali imeshadhibitiwa?
Kano bado kuna nafasi kuwa na mafuriko mvua ikiendelea, lakini kama tutakuwa na hizi breaks haitakuwa tatizo sana.
Aha.
Yes.
Naam, kwa wakazi wa kaunti ya Kisumu wale ambao wangetaka kupanda, je, hii ni mvua ambayo wanaweza wakatarajia kwamba itawasaidia katika mazao yao au ni mvua ambayo hawafai kuiamini?
Tayari wamepanda, hata wengine wanaendelea kupalilia. Yes, walitumia hiyo msimu wa mvua tuliwapatia wakapanda.
Naam.
Sasa wanatarajia tu, wengine wanapalilia, wengine wanaendelea kufanya top dressing.
Naam, shukran sana Charles Muga, na bila shaka tunakutakia kila laheri ukiwa katika kaunti ya Kisumu. Amekuwa ni Charles Muga, mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Kisumu, akitueleza hali ilivyo kwa sasa. Maeneo yenye hatari ni Muhoroni ya kati na Muhoroni kaskazini, anasema, lakini hata hivyo hakuna matarajio kwamba huenda hali ikazidi ilivyo sasa. Naam. Ni jambo la kufurahia kusikia kwamba maeneo kama Budalangi hayana tishio. Je, labda unahisi ni nini ambacho tofauti kimefanyika katika maeneo haya kuhakikisha kwamba hatuna hatari kubwa kama ambavyo imekuwa hapo awali?
Unajua kila jambo lina njia ya usayansi ambayo imeangaziwa. Hatutakuwa na jambo hapa kwetu Kenya ambalo halijawahi kufanyika katika sehemu nyingine tofauti, hasa maswali ya mvua. Kwa hivyo cha muhimu ni kusoma masomo. Ni kama vile methali ya Kiswahili inayosema ikupigayo ndiyo ikufunzayo. Hivyo basi yale ambayo magumu tumeyasoma hapa yanapasa kuangaliwa ni kipi tunachoweza kufanya. Masuala ya Budalangi, unakumbuka serikali ilijitolea mhanga kuhakikisha ya kwamba masuala fulani yamefanyika, wakatuma mashirika tofauti na mashirika ya kimataifa, nchi za ng'ambo pia, kujaribu kutafuta ni vipi ambavyo maji yataweza kumalizwa nguvu ili watu waweze kuishi kule. Na nashukuru serikali kwa kazi ambayo wameweza kufanya, kwa sababu matunda yake yameanza kuonekana. Wananchi pia nao wamefunzwa ni kipi ama ni sehemu ipi ambayo wanapasa kuketi. Kwa sasa hivi Wakenya wanaoishi katika maeneo yenye mvua nyingi na maeneo yaliyo na maporomoko ya nchi wanapasa kupanda mianzi kwa wingi, bambu. Manake inashikilia mchanga, inazuia mmomonyoko wa udongo na pia maswala mengi ambayo watu wanapasa kuanza kufanya. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali ilifanya, ni mambo ambayo wananchi wa kule walijitolea, ni mambo pia mashirika ya humu nchini na mengine ya kimataifa ambao walijihusisha kuanza kuwajuza wananchi. Manake kila Mkenya yoyote, kila mtu yoyote duniani, cha muhimu ni kuanza kutafuta ni kipi ambacho tunaweza tukabadilisha kama vile curse kuwa baraka. Manake wanaosema wahenga, in every crisis there lies an opportunity. The secret lies in identifying it. Haya maji yanaweza kugeuzwa kuwa baraka. Maji hayapasi kuwa yanalete kifo katika nchi yetu. Na kuna mambo mengi ambayo watu wanapasa kufanya, kuanzia yule pale kwake nyumbani. Ni aibu kubwa kana kwamba wakati wa mvua kama huu, mvua ikiisha, watu wanaanza kuegeza mitungi kwenye punda, wakienda tu kuteka maji kilomita 2, kilomita 5, ili hali maji yalikuwa hapa. Na ni jambo la serikali za kule katika
County.
kaunti kuanza kujua mambo kama ya water harvesting, kukusanya maji ya mvua. Ni jambo rahisi kabisa kujua binadamu, mimi ninahitaji lita 20 za maji kila siku. Ng'ombe wangu anahitaji lita 50, mbuzi wangu anahitaji lita 10. Na unapiga mahesabu kujua sisi tuko watu 20 katika nyumba yetu, maji tunayohitaji kwa siku hii ni kiasi gani, na tunapiga kwa miezi mitatu ambayo hatutakuwa na msimu wa mvua hata kidogo, kuwekeza maji, kupima kiwango cha paa la nyumba ambalo tuko nalo, na pia kuegeza maji ambayo yanaenda kando ya paa na kukusanya na kununua matangi ambayo yana kiwango cha maji ambayo tutatumia. Hakuna mtu ataenda kutafuta maji tena wakati kama huu. Hiyo ni baraka, na tunapasa kuona haya mambo kwa njia ambayo itatufaidi, kuanza kupanda miti ambayo na miche ambayo inaweza ikafaidi watu katika mambo na mambo tofauti, kama vile ninavyosema mianzi, na nitaisema mara nyingi na nyingi tena, kwa sababu itakupa kuni, itakupa pia mambo mengi. Maanake kila binadamu ukimfunza ama ukimwambia eti atunze mazingira utabaki peke yako, lakini muonyeshe hali ya kupata hela ili aweze kuwa nazo mfukoni na kuweza kulisha watoto na kuwasomesha, atafanya ile kazi. Kwa hivyo ni kuanza kutafuta biashara na mambo ambayo yatafaidi wa Kenya na watu wa Afrika ya Mashariki. Ni kipi ambacho tunaweza tukafanya ili tufanye mambo tofauti?
Naam, ni kauli ambazo zinajitokeza katika mjadala huu wa mafuriko nchini. Tunajaribu kutafuta suluhu, ni vipi ambavyo tunaweza tukaepusha maafa ambayo yamekuwa yakitokana na mafuriko nchini. Kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, huyu hapa anajiita Isaiah kutoka maeneo ya Kitale, anasema inauma sana kwa sababu watu wengi wanapoteza maisha, hamna wa kulaumiwa, hakuna yeyote anayeweza kuzuia mvua. Kisha huyu anajiita Victor Kiprotich Chepkonga anasema hata mwaka jana ilisemwa hivyo, mwaka kesho pia anasema itasemwa. Tunapunga hewa kidogo, tunarejea na sehemu ya tatu na ya mwisho, swala nyeti.
Karibu sasa mtazamaji kwa sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki cha Swala Nyeti, na moja kwa moja naja kwako Mary Kilavi. Wewe ni mkazi wa jiji la Nairobi, wewe ni mtabiri wa hali ya hewa, najua umekaa kwenye msongamano wa magari.
Mm.
Si mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho. Wakati ambapo mvua inanyesha katika jiji la Nairobi inakuwa ni swala lingine. Biashara zinaathirika, wenye matatu wanaongeza nauli, imekuwa ndo hivyo. Barabara zingine hazipitiki kama barabara ya Lang'ata.
Mm.
Ndiposa nilikuwa nakuuliza wakati ambapo mnatoa matangazo kusema kwamba hivi ndivyo hali itakavyokuwa, mnafuatilia nani kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa?
Mm-hmm.
Kwa vile wakati ambapo mnasema Nairobi tutapata mvua ya masika, kuna mtu ambaye yuko katika kaunti ya Nairobi anayefaa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wale wanaofaa kuzibua ile mitaro ya usafirishaji maji wanafanya hivyo kabla ya mvua kunyesha. Kwa vile unapata kwamba kuna mafuriko, magari hayawezi yakapita, kwa vile iwapo utajaribu kupita hakuna yule ambaye yuko tayari kupoteza maisha yake.
Kwa kweli wakati tunapotoa tahadhari ama tunatoa
Warning.
warning, tunapasha habari kwa county government katika different idara tofauti, na tunawaelezea vizuri, tuseme mvua itanyesha hii wiki, itakuwa nyingi, tuseme siku za kuanzia 3, alafu ipungue. Kwa hivyo tunapotoa hata tahadhari tunadhania kwamba inabidi, sababu wanajua kazi yao, watafanya inavyotakikana. Na pia kama wakati tulipokuwa tukiangazia kuhusu msimu mzima, tulitoa pia tahadhari kuhusu na tukaonyesha, tukasema baadhi ya mambo ambayo wanapaswa kufanya, kama tuseme kuondoa ku open drainage systems. Na hiyo habari tumeieneza katika county government. Kwa hivyo tunadhani wanafanya vile tulitoa tahadhari.
Naam, bila shaka itabidi tutawatafuta hawa maafisa wa kaunti waweze kutuelezea wakati wanapopokea hii habari na wao huchukua hatua gani, kwa vile hatujaona wakijaribu kuzibua ile mitaro. Kukinyesha leo, asubuhi yake tunatarajia kwamba watakuwa wamefika pale na kuweza kuzibua ili iwapo kutanyesha tena maji yaweze kupita kwa urahisi na kwamba watu wasikwame kwenye barabara, kwa vile wakati mtu anapotoka kazini saa 11 kisha yuwafika nyumbani saa 8 ya usiku, kuna mtu ambaye hatekelezi wajibu wake ipasavyo. Naam, Bwana Kalua, kuna swala ambalo linanishangaza mimi kwa vile Wakenya kwa wakati mwingi ndio wanatafuta makazi, lakini hawaelewi ni kwa nini waondolewe katika sehemu ambazo zinafaa kuwa na misitu. Wanahisi kwamba wakati mwingine ni masuala ya kisiasa, hawana ufahamu kwamba kuna vizazi vya kesho ambavyo vitategemea yale mazingira.
Umetaja kweli, na ni jambo tu ambalo limewakera wengi kwa miaka mingi. Ni jambo ambalo watu wengi hawajaelewa ni kipi cha kufanya. Binadamu yeyote ukimweleza kwa njia ya taratibu, ukiwa na nia haswa na halisi ya kumjuza jambo na faida yake, wote watakuamini na watafuata ile njia, kwa sababu ni wajibu wetu kutunza mazingira kwa vizazi vijavyo, vizazi vilivyoko kwa sasa hivi, na kuanza kujua ni kipi ambacho tunaweza tukafanya na kujiondoa katika mambo ya ufisadi na mambo ya kuchukulia mambo kama ya siasa kuwa ndio mambo ya umuhimu zaidi katika maisha yetu. Tunasahau ya kwamba tuna watoto ambao tunatarajia kesho wategemee mazingira tulio nayo. Na nitakupa mfano. Ukichukua leo sehemu kama ya Karura iliyoko Nairobi, hapa hapa ambapo tunatarajia mvua na mambo mengine, ukate ile miti yote, uweke iwe
Mashamba tuseme watu,
sio mashamba, hata iwe tu ni concrete jungle, ujenge manyumba.
bustani hivi.
Hali ya hewa Nairobi itabadilika kabisa kabisa, itakuwa tofauti, itakuwa mambo ambayo hatujawahi kufikiria hata siku moja. Kwa upande ule mwingine, Wenzetu, ndugu zetu wanaoishi Kibera, na huwa nawaombea sana kila wakati waende na wahamie sehemu zingine, kwa sababu Mungu aliyeniinua mimi anaweza akawainua na akainua wengine watoke kule. Uweke hiyo sehemu yao miti, na ambayo pia wanaweza wakaishi pamoja na ile miti. Pia hali ya hewa itabadilika katika mji wetu. Mambo haya kuwafunza wananchi na kuwaeleza kwa njia nzuri bila kuweka mambo ya ufisadi mbele, mambo ya siasa mbele, ndio jambo ambalo litaweza kutofautisha mambo ya masuala taabu tulio nayo. Na maji pia, kuwaonesha wananchi sio taabu ama vifo vinapaswa kuja na maji. Manake wenzetu wakishatangaza ya kwamba maji kutakuwa na mvua ambayo ni zaidi ile ya kawaida, inamaanisha ni opportunity ama wakfu mpya wa kupata mimea tofauti ambayo kwa kawaida inahitaji maji mengi, ama sehemu nyingine ambayo kama sehemu ambazo hazina mvua nyingi, kuanza kupanda mimea ambayo ni ya muda mfupi ili waweze kufaidika. Faida kuwaeleza wananchi, kuhusisha wananchi katika utunzaji wa misitu. Nitakupa mfano kama vile Chepalungu. Msitu wa Chepalungu miaka iliyopita, watu walitunza misitu pale kwa miaka mingi. Siku moja wakaamka wakapata watu wamepewa mabarua, wakaja wakaanza kukata miti. Lo, watu wakaamka wakasema, ala, tumeitunza hivi, sasa leo inakatwa miti yote, basi na sisi tuingie. Wiki mbili msitu wote ukaisha.
Msitu kaisha.
Hili ni jambo lilionekana juzi juzi na linaweza likatokea kwa mara nyingine, na ni kwa sababu tu ya watu kutohusishwa katika utunzaji wa misitu, kuhusishwa katika faida za misitu. Mnaketi mnaona mabarua, watu wanakuja na malori wanaegeza miti kwenye magari na wanaondoka wanaenda zao kujifaidisha.
Bila shaka ni swala la ufisadi kuhusiana na masuala kama haya.
Naam. Naam.
Naam, kuna swala ambalo linajitokeza hapa wakati ambapo tunajadiliana. Wakenya wengi huenda wakaiona mvua wakaanza upanzi. Sijui kama labda mmeweza kutoa ushauri kwa baadhi ya wakazi katika kaunti ya Nairobi. Pia najua kaunti ya Nairobi kuna baadhi ya wakulima, kama wewe unasimamia kaunti ya Nairobi. Iwapo mmeweza kuwashauri ni vipi labda mtu asiangalie mvua hii na kukimbia kupanda, kwa vile huenda labda ikakauka na mimea ambayo umepanda pia inyauke ikiwa pale shambani. Je, ni mvua ambayo Wakenya wanaweza iamini kwa sasa kwamba inaweza ikatumika katika kuhakikisha kwamba wanapata chakula?
Hasa katika kaunti ya Nairobi tunajua kuna wakulima kama sehemu za Kasarani, sehemu za Embakasi na huku katika vitongoji dumu tunajua kuna pia wakulima wadogo wadogo. Kwa hivyo tulikuwa tumetoa tahadhari sababu awali ilikuwa inaonekana labda haitakuwa ya kiwango ya juu sana, na hasa ni sababu kama vile ilivyoanza haikuanza vizuri. Kwa hivyo tulikuwa tumetoa tahadhari tukasema ikiwezekana waweze kuegeza maji, sababu huenda ikanyesha hivyo alafu baadaye ikuje ikome kama vile ilifanya huko hapo mwanzoni katika mwezi wa 3. Kwa hivyo lakini kufikia sasa, sababu mwezi unaokuja inaonekana itaendelea, inaonekana ni maji ambao wanaweza tumia na kuhifadhi mimea.
Usemi wako wa mwisho ni upi kwa takriban sekunde kama 30 tukimalizia kwa Wakenya kwa ujumla na kuhusiana na masuala ya mazingira?
Kwanza, mambo kama yanayotendeka sehemu za mijini, maji kutokuwa kuanza kuua wananchi, nafikiri ni swala ambalo nitauliza wahandisi katika nchi yetu ya Kenya waanze kujitolea kufanya kazi ya ziada, kwa sababu mambo haya yanawahusu, mambo haya yanahusu jinsi ya kutunza maji na kuyaelekeza kwenye sehemu zinazofaa, na pia kutoa sheria mpya katika miji yetu na kaunti zetu, kana kwamba mijengo mpya inayojengwa kuhusishwa katika kukusanya maji yale ili yaweze kuegezwa sehemu tofauti. Huu ni mwito nitakaotoa. Jambo la mwisho na la muhimu zaidi ni kujua hakipo chochote kipitacho hali ya utunzi wa mazingira yetu. Manake ni jambo la vizazi vijavyo, ni jambo ambalo tunapasa kuanza kujihusisha, na kila mtu katika sehemu yake nyumbani afanye jambo hata kama ni dogo vipi, kujihusisha katika mambo ya kutunza mazingira. Na nitaomba Wakenya tupande miti kulingana na umri wa miaka yetu. Kama una Miaka 35, panda miti 35 ili uweze kuendeleza hali ambayo tunapasa kulilia ya 10% ya nchi yetu. Na ni wajibu wa kila Mkenya. Tusiseme hii ni kazi ya Kenya Forest Service, ni kazi ya Kenya Water Towers, ni wajibu wa kila Mkenya kuanza kupanda miti 10% katika mashamba yake. Na nashukuru serikali kwa yale ambayo anafanya, na kila mtu yote anapasa kuingilia haya.
Naam, tukimalizia kwa sekunde 10 hivi, unatoa wito gani kwa Wakenya?
Tuseme kwanza, inaonekana kweli sababu ya climate change, mvua itakuwa inanyesha vile tunaona, inanyesha nyingi, alafu saa ingine kunakuwa na vipindi virefu vya kiangazi.
Vya kiangazi.
Kwa hivyo katika planning ni vizuri sana kuangazia hayo mambo ya weather na climate katika planning ya cities na katika sehemu zingine pia. Na wakati mvua inapoanza kunyesha, tusishtukie sisi wote tukataka kwenda nyumbani mara moja. Kwa hivyo ikawezekana pia waajiri kazi ni vizuri kufikiria hata kama watu wataingia katika sehemu, watakuwa na staggered time ya kufanya kazi, isikuwe kwamba tunakimbia zote kwa barabara alafu tunafungana, tunapoteza masaa nyingi sana, na pia tunapoteza rasilimali nyingi sana kwa sababu ya kuchukua muda mrefu sana kwa barabara.
Na mtazamaji, kuangazia baadhi ya rafa QTV swala nyeti, huyu anajiita Oduor Fred akiwa maeneo ya Sega, anasema viongozi wa Kenya ni shujaa wa kukariri matukio wala si weledi wa kuzuia. Abbas Ali Sodawala kutoka Lamu County anasema mimi naona wahusika wa kupambana na janga hilo wafaa kulaumiwa kwa kutochukua hatua za tahadhari mapema kama njia za maji kupewa kipaumbele endapo litatokea. Kisha huyu anasema serikali yafaa kulaumiwa. Ni Kathi kutoka Busia. Huyu naye anasema ni aibu kusikia wengi wakisema ni Mau. Ukweli Mau haina shughuli na mafuriko mjini, mbali ni mpangilio duni na ufisadi. Hata miti tuliyopanda 1981 chini ya uangalifu wa Chifu Koonyo Lemein na wengine imekatwa bila kupanda mingine. Hii ni kazi rahisi kuimaliza kama kungekuwa na uwazi na miti ipandwe. Ni Ombati kutoka kaunti ya Narok. Na nikimalizia, huyu anasema wakulaumiwa ni wakurugenzi, mbona wasiwaambie watu kabla ya kisa kibaya kama hiki? Ni Douglas Muhei nikiwa Kiminini, Trans Nzoia County. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Kimekuwa ni kipindi cha Swala Nyeti ambapo tumekuwa tukiangazia mafuriko humu nchini, na bila shaka natumai kwamba umeweza kumakinika na kufahamu ni yapi ambayo unaweza ukayatenda wewe kama Mkenya. Tunasema wacha juhudi zote zianze na mimi kabla ya kuweza kukielekeza kidole kwa serikali. Shukran. Naitwa Ken Wariahe, alamsiki, tupatane Alhamisi ijayo majaliwa.